Ya, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunawapenda, tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwanza tunawashukuru, tunasema ni asante kwa kuendelea kutusapoti, kwa subscribe, kwa kuview. Mungu awabariki sana. Kule kwenye community yangu nimewaahidi kwamba mkifikisha likes 1K naachilia video. So sijajua, sitaki kusema kwamba ni video gani, niko na nyimbo nyingi, niko na Iona Siku, niko na Kila Jambo, niko na Neno, niko na Umenipenda Bure, lakini sitasema. Mkifikisha tu likes 1K tunaachilia kitu wiki hii hii. So Mungu awabariki sana, tunawapenda. Niko na mchumba hapa. Hebu sema neno mchumba.
Wewe usije ukaniita mchumba, mimi sio mchumba wako. By the way, mimi ni your wife.
Okay, wewe ni
Mchumba ni watu wanaochumbiana, lakini si tushapita hiyo kiwango, au sio?
Hamna, sasa ni kama vile unataka tuzeeke mapema.
Ah, sasa hivi uko baba.
Tuzeeke mapema.
Hata kama unajiona una
Mi ni baba, lakini bado mi ni kijana mbichi bana.
Hamna kitu kama
Mi ni kijana mbichi. Watoto wawili, watoto wawili.
Wacha nimkosoe. Anapenda kujiona kijana lakini sasa anaitwa baba. Eh?
Watoto wawili wasikufanye ujione kwamba eti wewe umeshakuwa mzee bana. Damu bado changa, bado tunaendelea kutia bidii.
Hata kama kubali wewe ni baba kwanza.
Okay, mimi ni baba, nashukuru Mungu mimi ni baba, but ni kijana.
Ndio.
Mimi nashindwa. Unajua hii kauli ndio nilikuja kuikuta huku Kenya, ati mtu akizaa anaitwa mama. Okay, ni mama ni ukweli, lakini sisi ama tuseme kwa Kiswahili tunasema hivi, kijana ni ukifika kuanzia tuseme mwaka mmoja, kuanzia mwaka mmoja mpaka 45, huyo anaitwa kijana.
Ndio, ni ukweli, obvious.
So ukiniita mzee ati kwa sababu nimeoa uniite mzee, mimi tutakosana. Ukiniita mzee mimi tunakosana.
Hapa, but
Mimi ni kijana, usiwahi niita mzee. Ukiniita mzee ujue tunakosana kuanzia siku hiyo.
are you not proud to be a father?
Mimi ni baba, nashukuru Mungu, asante kwa kuwa baba.
Okay, yeah, basi.
Yes.
Unafaa ikuwe hivyo sasa.
Lakini usijaribu kuniita mzee. Ati unapigiwa simu na watu wanasema ati mzee wangu yuko hapa. Mzee wa nani?
Okay, by the way, for ni sasa ukisema eti hufai kuita sasa mimi sifai kumuita eti huyu ni mzee wangu hapa nataki hiyo story.
Sitaki hizo vitu. Sasa unaona baba Mwanisenga. Baba Mwanisenga muite mzee. Mimi usijaribu kuniita mzee, usiniite mzee.
Ah, huyo ni baba.
Mimi si mzee.
Si wewe ni mzee wangu au? Basi ni mzee wangu obvious.
Mimi ni mume wako, mimi si mzee wako. Mimi mzee wako kwenda wapi?
Hapana, hiyo ni story ya watu.
Jamani, tuheshimiane. Hakuna mzee hapa. Wewe unaona kuna uzee uko wapi hapa? Mimi si mzee.
Unasikia kwa ajili ya hiyo kauli eti anasema juu yeye anakaa kijana mdogo anataka na mimi nipungue mwili.
Unafaa kupungua. Unafaa kupungua.
Oi, hapa niko na kazi sio mchezo.
Usipopungua. Sitasema.
Hapa niko na kazi. Eti anasema eti nipungue mwili.
Punguza mwili bana wewe.
Yeye ni kijana mdogo lakini namwambia yeye ni baba bado, ndio.
Unajua kwanza sikiza. Sikiza. Sikiza acha nikwambie. Sikiza acha nikwambie.
Nisaidie.
Kuna wivu mwingine sitaki kusema.
Okay, my people, am I not beautiful?
Niseme. Sikiza. Oh, unataka tulinganishe mimi na wewe? Siku zote mwanaume asifiwi kwa uzuri.
Obvious you can, huh?
Mwanaume ni jasho. Yaani mwanaume lazima jasho. Ukipambana hapo ndio utasifiwa. Lakini mwanamke utasifiwa kwa uzuri. Sasa ukinisifia mimi kwa uzuri, utataka watu waanze kunitukana matusi mabaya huko mtaani.
Ah. Obvious wewe ni mhandsome, sikatai, but
Okay, ni sawa, lakini okay, kiufupi ni hivi. Nataka apunguze mwili kwa sababu nimeona huu mwili ni kama vile unataka kumletea wivu fulani hivi. Kwa sababu anajua kabisa tulivyopatana.
We.
Tulipatana ukiwa namna fulani hivi.
Ndio, okay.
Amazing au sio?
Kwa hivyo now I'm not amazing.
Na si kwamba tulia. Sio kwamba sio amazing.
Niambie vizuri. I'm not amazing now.
No, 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 no.
Si ndio unamaanisha hivyo? Hapana, unamaanisha hivyo.
Oh, nimechoma.
Sikia, sikia.
Ngoja nimechoma.
Kwanza anasema alipatana nikiwa amazing.
Nimechoma.
Unajua kwa nini niko hivyo?
Sikiza. Sikiza.
Nilizaa matwins wakaninenepesha.
Okay, sikiza. Sikiza.
Wakaninenepesha.
Sikiza.
So kwa ajili ya matwins, eh?
Usiseme matwins walikunenepesha. Kukula ndio kulikunenepesha. Ni kukula sana.
Obvious.
Ukitaka kupungua lazima upunguze kukula.
Wacha kwanza mimi ni kucorrect sama, eh?
Haya.
Sisi nyinyi wanaume mnasahau, eh?
Okay.
Wakati tulikutana si nilikuwa nakula bado.
Oh, kumbe.
Nilikuwa nakula tena tu vizuri, si ndio?
Ah, wakati tunakutana ulikuwa unakula ni ukweli, lakini sio ile kukula kama unavyokula saa hii bana.
Eh. Wewe acha kuchoma bwana.
Oh, nimechoma.
Hebu nishikie hapo kwa. Acha ananichomea.
Nimechoma.
In fact ananichomea.
Okay, iko hivi. Iko hivi.
Ati anasema mimi nakula saa.
Oh, okay, si kwa ubaya.
Hapana, unanichomea bwana.
Si kwa ubaya. Tulia basi. Si kwa ubaya, si kwa ubaya kwamba eti kwa sababu si nimekuchukia, kwa sababu sijui umekuwa na mwili mkubwa na nini.
Haya.
Hapana, kuna kitu nakiepusha. Si, lakini si unaelewa kwamba mimi bado ni kijana kabichi.
Kwani mimi ndio si mbichi? Mimi yangu ni mwili tu na ninashukuru.
So sitaki masiala. Zile wivu za, unajua shida ya wanawake ni kwamba hivi. Ni kama hivi.
Ah, sema, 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 sema.
Ah, wanawake wana kawaida fulani hivi.
Wanawake mnasikia venye tunaambiwa, mtokee hapo.
Sitaki kusema.
Mtokee, tokee. Ah, sema, sema.
Sitaki kusema kwa sababu watanilipua.
Wacha muonge ukweli.
Okay, kawaida ya mimi nasema kwamba kila mtu, yani kwa jinsi ulivyo, jiamini kwa jinsi ulivyo. Ujue kabisa, yani kama mtu anakudharau sura yako, anadharau the way uko, yani we usijali kwa sababu sura yako ndio sura ya Mungu. Mtu akikwambia kwamba we una sura mbaya, we sema mimi sasa hii sura mbaya nilionayo ndio nafanana na God. So ukiniambia mimi niko na macho mbaya, nitakwambia hii macho ni ya Jehova. Ukiniambia sijui niko na nini, nitakwambia venye unaniona mimi copyright kabisa na Jehova Nisi. So usifanye nini? Usijidhalau, usijishushe thamani ati kwa sababu unaona ni kama vile mnaweza tembea wawili, alafu mwingine
Ah.
anaitwa wewe hauitwi. Usiogope, usiogope, yani venye uko Mungu anakupenda, venye uko unapendwa. Aya, kitu kingine ni hiki kwamba kuna kawaida fulani hivi ya wanawake, kawaida fulani hivi ya wanawake kwamba, lakini si wote, na hata si wewe, na hata si wewe, yawezekana ni hao wengine, yani kwamba
Ai. Mhm. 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 Ah, sema, sema, sema. Ah, mm-mm. Uliwajulia wapi by the way? Ulijulia wapi? Kwanza tuanzie hapo.
sasa okay, siwezi kusema kwamba wewe ni mwanamke wangu wa kwanza. Acha nichome tu kwamba wewe si mwanamke wangu wa kwanza, si ndio?
Oh. Ninajua obvious.
Si ni yani ni mapito, ni mapito, si ndio?
Ah, ah, ah. Wah, umesikia mahali tumefikia.
Yani ninaposema kwamba nimekuwa na watu before yako, si ndio?
Sawa basi. Mhm. Ya, najua.
Lakini Mungu akakupenda zaidi kwamba uwe na mtumishi wa Bwana, si ndio? Sasa ninachokizungumza ni kwamba unaona, unatakiwa ku maintain venye ulikuwa, si ndio? Na nitapambana mpaka utarudi venye ulikuwa.
Aha.
Umeshani get? Ndio maana napambana, acha kukula sana. Sometimes naingia mwenyewe kukupakulia.
Aki na wewe, mbona mia?
Sometimes ngoja, sometimes huwa naingia mwenyewe jikoni nampakulia chakula namwambia sitajaza sahani, wewe utakula hivi. Kwa sababu nini? Mimi napenda apungue awe vizuri. Najua kabisa kwamba ni matwins, alizaa, ndio maana mwili ukawa mkubwa, lakini tupungue, eh?
Mm. Watu wangu comment hapo chini. Watu wangu.
Usije ukaanza kunionea wivu, ukaanza kuona ni kama vile unazeeka kuniliko, wakati unaniacha mimi nika kijana kadogo.
Enyewe kimiaka umenipiga, najua hiyo, lakini sasa mi nitaanzaje kuzeeka?
So unataka kuniambia mimi ni babu?
Umenipiga round ngapi?
Sasa okay, haya.
Okay, for real.
Wewe unaona?
Unataka okay, unataka mi nipungue alafu.
Si unajua tu. Haya, sikiza. Unaona hapa nilipo? Huyu nimeshamtandika kama miaka 4. Umeshaelewa? Miaka 4. Lakini sasa jamani, si kulinga lakini
Ah! Hapana.
okay, sawa ni hivi my wife, unatakiwa kupungua.
Yeah.
Umenielewa?
Mhm.
Unatakiwa kupungua mwili na punguza kukula.
I will.
Sawa? Punguza kukula.
Sawa, nimesikia watu.
Mazoezi kwa sana. Ninakupatia, sikiza.
Akibede leo umeamua aje? Kwani umenipangia aje? Hata sikuwa by the way.
Sikiza, birthday yake ni tarehe 13 ya mwezi wa 12.
Ah.
So ninampatia ni mwezi mmoja sasa, maana leo ni tarehe 15.
Mhm.
Ninakupatia mwezi mmoja. Ukiwa umepunguza kilo. Sasa hivi uko na kilo ngapi?
Oh, yes. Haziwezi semeka by the way.
100.
Hata hizo wewe unadanganya.
Uongo. Angalia.
Ah, ah, ah.
Angalia.
Am I not smart?
100, si ndio?
Ati 100 hapana, sijafikisha 100 like serious.
Ngapi? Ngapi? 80. Sasa 8 hizo ni kutafuta magonjwa na mapresha. Lazima upungue. Umeona kamwili kangu mimi?
Wewe uko na ngapi?
Eh?
Wewe uko na ngapi?
Mimi si niko na 42.
Kwani ni kuku? Kwani ni kuku?
Okay, watu wa Mungu, acha tufanyaje?
Ah ah.
Tu nikufanyishe mazoezi sasa, si ndio?
Acha nifanyishwe mazoezi juu nimeambiwa mwili.
Eh, mazoezi kidogo. Nimuonyeshe venye tunafanya mazoezi. Hakuna mwili kubwa hapa. Nakula, unakula utafikiri dunia inaisha.
Acha nijipange.
Unakula utafikiri dunia inaisha.
Ah, leo nimeweza, sio mchezo yani.
Haya. Hivyo.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Mbona unakatika kichwa? Sitaki nikatika kichwa.
Eh, ekelea hapo juu. Ama vipi?
Hapana, niko nani hapa, si ndio? Hapo.
Yes.
Yo. Nataka punguze mwili. Mtu anakula utafikiri dunia inaisha leo bana. Haya.
Oh my God. Haya, let's go.
Hivi, sogea kidogo hivi. Hivi. Haya, naenda hivi. Hapo. Hii itakusaidia kuongeza hips. Tunakwenda. Unaongeza hips. Unaongeza na mashallah. You get it?
Four.
Aha. Tunakwenda hapo, hapo.
Haya.
Hapo. 1 2 3 4 5. Twende hapo. Hapo.
Uh-huh.
1. Haya, tunaenda, tunaanza. Unashika kichwa.
Yeah.
Haya, hivi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inua mguu wewe. Twende. Kataa uzee, kataa uzee.
Oh,
Twende, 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 twende. Twende, twende, twende.
Haya, let's go.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ah, twende. Hapo.
Oi.
Hapo.
Haya.
Hapo. Hapo.
Noma sana.
Hii inakata tumbo.
Hiyo mbona
Hapo. Ah, unashika magoti hapo, unaruka.
ati wapi?
Hapa, hapa, aruka.
Hiyo nitaweza.
Ha? Eti yo, nikipata pesa nitajimaintain, nitakuwa kasichana. Pesa gani? Nikipata pesa ndo mnakula sana mpaka mnasahau mazoezi kama.
Hii bwana.
Twende, tunaanza 1 2, twende wewe.
Ainda.
3 ni 4
Oh yeah.
5 6 7 8 9 10. Chini. Haya, hakuna kupumzika, hakuna kupumzika
Aya. Oi. Oh. Oh my God. Hapana, hiyo ni ngumu.
hapa.
Mpipo.
Una hii inakaza tumbo, inafanya tumbo linakaza, tumbo linakaza na linaisha.
Anasema Mhm.
Unachanganya na maji ya ndimu, maji moto, maji warm, unakunywa asubuhi, kunywa mchana glasi 2, usiku glasi 2. Tumbo mpaka tufike kwa birthday. Ah, takuwa mashallah. Let's go, let's go.
Alright, let's go.
Haya, twende.
Anasema hivyo na yeye ndio ana breathe kuniliko na tumefanya the same same.
Ni vile mimi natia bidii.
Let's go.
Ah, twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Oh yes.
Haya, hakuna kupumzika.
Ingine.
Unageuka. Hakuna kupumzika.
Oh yeah. Kuamka hiyo.
Eh?
Alright, let's go.
Hakuna kupumzika. Hii ni kukata tumbo.
Yeah, go.
Na naona hapa mnakula chapati.
Let's go. Aya.
Kula chapati, mandazi, mikate, ngano.
Alright, let's go.
Twende. 1, shika kichwa. 2 3 4 5 6, twende. 7 8 9, oh, 10. Sawa.
Oh yes.
Haya.
Oh, oh sure.
Haya. Tunapishanisha miguu.
Maje.
Hiyo hiyo inalingana na hiyo hiyo. Namna hii. Hivi.
Aya.
Hiyo, haya, tunaanza. Shukisha.
Haya, let's go.
Let's go. Hapo. Twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eh? Naona watu tunakataa uzee.
Aya, niinue basi mchoke.
Takuwa na wivu wivu tu wa kipuzi kwa sababu mnaona mnazeeka na sisi hatuzeeki.
Oh my God.
Naona?
Ah, that's enough for today.
Kamwili kama haka hakuna magonjwa.
That's enough for today.
Eh? Hakuna, tunaenda ile hapo sasa.
Ah.
Tunarudia ile.
Inua baby haki for sure.
Tunarudia ile, tunarudia ile.
Unataka kunimaliza. Oh yeah.
Hapo chini.
Ah.
Hapo. One. Ah, tunaanza.
Ah. Haki hiyo ni nzito.
Tunaanza.
Hiyo ni ngumu.
Ah, let's go. Twende. One. Up, up. Up, up. Unaruka, unaruka, unaruka. Up. Up. Hapo. Hapo. Kataa uzee, kataa uzee. Hapo. Hapo.
Ay, nimechoka.
Unajisikiaje tu? Sasa sikia. Naona tunaposema nani? Haya ni mafuta haya. Haya yanatakiwa yatoke, haya ni mafuta haya.
Wacha ufala. Acha.
Sikia. Nakupatia siku chache mpaka birthday.
Acha. Oh yeah.
Tukiwa tumetoshana haka kamwili. Watu wanasema Ayubu anachukia mke wake juu ya mwili. Hapana, huyu nilimpenda mwenyewe. So barikiwe.
Kwanza hebu nimuulize swali. Aseme kweli. Ananipenda kweli au vipi?
Ah, sasa nitazungumza mara ngapi tena? Ama unataka tuifunge ndoa hapa hapa?
Ah, nataka tu useme vizuri.
Nakupenda. Nakupenda vile ulivyo, lakini nataka upunguze mwili.
Haki nimechoka.
Kilo mingi bana.
Oh.
Na ni mimi tu nitakuwa napata hasara.
Mwili ni baraka.
Hasara ya pesa. Mara kidogo mtu kaanguka pressure.
Unajua kusema na ukweli, kuna watu wanatamani kukonda.
Si vizuri.
Kuna watu wanatamani kunona.
Okay.
Lakini pia Mungu akikubariki unafurahia. Ila sasa kwa sababu wewe umetaka.
Unaona venye na breathe, unaona venye na breathe. Yaani Mungu akikufurahia. Mungu ni kweli anakufurahia. Yaani Mungu amekupatia pesa, amekupatia na mwili, mwili amekuachia uutunze.
Oh yeah.
Umeelewa? Roho ndio yake. Hiyo ni ya Mungu, lakini mwili utunze unavyotaka. Utunze unavyotaka. Ukitaka kufanya chochote, kusukwa, utaki kusukwa ni wewe. Unajua mwenyewe.
Okay. Nitafanya venye ametaka kwa sababu he is my husband, I respect him.
Yeah.
Nitapungua, I'll try all my best, but ikikataa ni basi.
Hakuna mambo na kukataa. Hakuna mambo na kukataa. Lazima ikubali. Lazima ikubali.
We, sawa basi.
Unajua mimi sina shida, sikiza. Mimi sina shida. Ukitaka kubaki hivyo venye huko hamna noma, lakini usianze kutia wivu baadaye.
Oh.
Baada ya kuona wewe unaelekea jioni.
Umesikia? Hebu nikuone vizuri sikuaje.
Unaelekea jioni.
Amesema nisitie wivu, kwa hivyo uko na mpango gani na mimi?
Sikiza. Hapana, hakuna mambo na mpango.
Niambie tu maybe.
Nachokizungumza ni kwamba unajua hii mili lazima tuitunze.
Aha. Aha.
Umeshaelewa? Lazima tuitunze.
Sasa wivu itatokea wapi basi?
Ndio wivu itatokea pale ambapo unaona mimi kadri siku zinavyoendelea ndio ninakaa student.
Eh.
Nakaa shule ya msingi, nakaa shule ya msingi.
Huyu pasta wenu ako na maneno jamani.
Sasa usipotunza mwili utajikuta unazeeka haraka. Juu sasa mwili wewe unatamani kuwaonyesha maadui zako kwamba ndio mimi hapa, Bwana amenibariki nimenona. Haina shida, haina shida. Lakini kumbuka mwili unatunzwa.
Baraka za Bwana huja kwa wakati wake, si kwa kubali,
Kwa kulazimisha.
si kwa kulazimisha wala kung'ang'aniza.
So zimekuja zenyewe. Okay, Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unahitaji afya, pokea afya. Ukitaka kunona mpaka ubasti, pokea. Bwana akubariki.
Haya, sawa basi. We love you. Don't forget to
Oh, wow.
don't
Subscribe kwa channel ya my wife Ruth TV. Lakini usisahau pia Ayubu Mwanisenga, na Mungu atakubariki sana.
The video is coming soon.
Asanteni sana. Oh, yo video wiki hii lazima video tuilipue.
The video is coming soon hii wiki.
Na hakuna kusema, kuna kuwaibia siri.
Sawa.
Mbarikiwe.